Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wizara ya Furaha. Pamoja tunaweza. Ajira tuzalishe, uzalendo tuujenge, maadili tuyalinde, ufedhuli tukatae, tupandishe mapato tukusanye, kwa pamoja tunaweza.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amempokea naibu waziri wa wizara hiyo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alipowasili ofisi za wizara hiyo Mtumba jijini Dodoma leo Februari 28 mwaka 2023 kwa ajili ya kuanza majukumu yake mara baada ya kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hamisi Mwinjuma aliambatana na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Nicholas Mkapa ambaye pia ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi hiyo. Ikumbukwe Hamisi Mwinjuma maarufu kwa jina la Mwana FA ni miongoni mwa wakongwe kwenye tasnia ya muziki, hasa muziki wa hip hop, na miongoni mwa nyimbo zilizowahi kutamba ni Alikufa kwa Ngoma, rekodi ambayo ilimpa umaarufu sana miaka ya 2000. Baadaye alifanya kazi na kundi la East Coast likiongozwa na King Crazy GK kabla ya kujitenga na kufanya kazi kama solo artist akiwa na rafiki yake wa karibu Ambwene Yesaya maarufu kama AY. Na hii ni kabla hajajikita katika siasa na kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Muheza kuwawakilisha wanamuheza mkoani Tanga. Matumaini makubwa ya wanatasnia ya muziki ni kuwa Mwana FA atapeleka kilio na mahitaji yao kwenye mamlaka husika kutokana na nafasi ya ubunge, na alitumia nafasi hiyo wakati wanamuheza nao wakisubiri huduma yake ya kufikisha changamoto zao, na ndiyo kusudi ambalo walimtuma. Februari 26 mwaka 2023, maombi ya wadau wa tasnia ya utamaduni, sanaa na michezo yalitimia baada ya mkeka wa mama kushuka ukiwa umesainiwa na katibu mkuu kiongozi, ukionyesha mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, na peji namba 2 jina la kwanza linaonyesha Hamisi Mwinjuma ya kuwa ameteuliwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Pauline Gekul aliyehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Pongezi kutoka makundi mbalimbali zilianza kutolewa mpaka Februari 27 mwaka 2023 alipoonekana akila kiapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majira ya saa 10 alasiri, na Februari 28 mwaka 2023 majira ya saa 4 asubuhi alipokelewa katika ofisi za wizara hiyo kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Na haya ndiyo mapokezi ya Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ofisi za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Karibu maskani ya Wizara ya Furaha. Pamoja tunaweza. Pamoja tunaweza. Ajira tuzalishe, uzalendo tuujenge, maadili tuyalinde, ufedhuli tukatae, tupandishe mapato tukusanye, kwa pamoja tunaweza. Pamoja tunaweza.
Atupe kionjo kidogo. Atupe kionjo Mheshimiwa Waziri. Atupe kionjo.
Basi naomba tupige picha kabisa hapo.